Kwa majina naitwa Rashid Barani aka Bilo Yanga Dan Young Africa, natokea mkoa wa Kigoma. Kiukweli kwa tetesi za Gamondi kuachia ngazi au kuacha kibarua katika klabu ya Young Africa, kiukweli imetuhuzunisha sana sisi wanayanga, wanasoka wa Tanzania au washabiki wa soka la miguu Tanzania. Kiufupi ni kwamba tutaendelea kuumia na sijui mtindo huu nchi zetu za Afrika sijui kwamba itakuwaje. Makosa yanafanyika na ni makosa huwa yapo, na mimi sidhani kwamba katika mpira wa miguu kwamba kuna timu inaandaliwa kuanzia chini mpaka juu, kwamba kuna timu ambayo itakuja kuandaliwa isipoteze mechi. Mimi naamini kila timu huwa inajiandaa vizuri na performance zao zinakuwa ni nzuri, lakini kufungwa ni sehemu ya mchezo. Kiukweli hichi kitendo kinatuzunisha sana sisi wanayanga na kinatupa mashaka hata katika hawa makocha ambao wataendelea kuja. Sifikiri kwamba kufukuza kocha mara kwa mara ndio kujenga klabu iwe bora au kukaa na kocha kwa muda mrefu ndio kujenga klabu iwe bora zaidi. Mimi labda niseme kwamba kama tutaendelea kuwa hivi Tanzania, kocha anakuja tunaanza kumpenda baada ya kushinda mechi 5, mechi 10, afu atapopoteza mechi mbili aidha mechi moja tunamfukuza. Mimi sifikiri kama tunajenga tamaduni za kimichezo. Tamaduni za kimichezo lazima ziwe zina mipaka na heshima yake pia. Mimi sifikiri kwa kocha kama Gamondi kwamba hili kosa la kufungwa mechi mbili mfululizo ndo limempelekea kufukuzwa. Kama kuna vitu vingine kwenye klabu ambao labda ni siri yao, kwa sisi hatuwezi tukajua, lakini kama ni kosa la kufungwa mechi mbili mfululizo, Miguel Gamondi ndo anatemeshwa kibarua chake hivi, kiukweli kwa sisi washabiki wa Young Africa imetudhonisha sana na tunaumia na tunaumia na tunaumia, na sifikiri kwa mimi binafsi mshabiki wa Young Africa, kwa mimi mawazo yangu sifikiri kwamba kwa huyu kocha anayekuja labda naweza nikampa kipaumbele. Kwanza lazima nimuone, kwa sababu kazi ya mpira ipo kwenye pichi, sio kwenye maneno. Hata aje kutoka kocha kutoka Brazil, kutoka wapi, kutoka wapi, lakini tutaanza kumsifu baada ya kuona kazi yake.